Kazi ya rais katika nchi zetu hizi ni ugomvi, ugomvi wa kupigana na zile balaa tatu: ujinga, umasikini na ugonjwa. Mtu akifika katika nafasi kama hizi anajiuliza, nini matatizo ya wenzangu? Hasemi raia wangu, maana si mfalme. Nini matatizo ya wenzangu katika nchi hii? Atagundua kwamba shina la matatizo yetu ni ujinga, umasikini na maradhi. Hapo ni kutazama tu sasa, vita havikuanza leo, vianza zamani. Tumefika wapi? Na anayefika hapa katika nafasi kama hizi ni kujua, kutafuta tuko wapi, ili aendelee navyo vita hivi. Ifike wakati inshallah tutafika kwamba Watanzania si wajinga tena, na kawabakia wadogo wachache tu. Maradhi yanayotokeza ya zamani na kileo, maana sasa kuna maradhi ya aina aina mengine mapya, kana VVU ya zamani kwa haikuwapo, hayo mapya sasa tunafanyaje? Na hivyo kwa ujumla wake. Na hayo peke yake vita hivi hupigania kwa ngumi, kwa mikono, unapigania kwa uchumi, uwe na hela za kufanya hayo. Basi kwanza ni kutazama mkoje kiumasikini, hata muweze kuanza au kuendelea na vita hivyo vilivyoanza tokea uhai wa baba wa taifa. Ukishafanya hivyo sasa, mkubali au ukubali kwamba hichi chama, huu urais si wangu, urais huu ni wa wananchi, umeniweka hapa kwa kura zao, ili na mie nijaribu sehemu yangu kuwafikisha huko tunakokondea kwa kujikomboa na balaa tatu hizi nilizozitaja mwanzo. Na kwa kuwa ni rais wa watu, watu wamekupataje? Umenipata kwa chama. Kwa utaratibu wetu hapa tunakuwa na vyama vinashindana vyama, kile kinachokuwa mbele ndicho kinachotoa rais, na rais huyo kazi zake ni hizo. Kwa hivyo jambo la kwanza baada ya kujua hayo yote, jambo la kwanza ni kuona chama kinataka nini, kinaagiza nini katika haya, na hivyo unaendelea na hivyo kutokana na matakwa na maagizo ya chama, ili wewe kuwa mtu wa mwanzo jamadari wa kuendesha vita vya mambo hayo.
Tunazungumza juu ya uongozi wa serikali na uongozi wa nchi, wa wananchi. Akiwa kiongozi mkuu anatoa maelekezo, anafanya tathmini ya maendeleo ya nchi, anatengeneza safu za wachapakazi serikalini na kwenye chama chake ambacho ni chama tawala, na anadhibiti utendaji kazi katika serikali na katika chama. Kazi mzito sana, kazi mzito kweli kweli, kwa sababu matarajio ni makubwa, maombi ni mengi na muda ni mfupi lakini huwa unajitahidi kwa nguvu zako zote na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu unashukuru ukifanikiwa. Kwa tafsiri hiyo, mimi nafikiri miaka hii mitatu imekwenda vizuri na tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru rais wetu kwamba nchi iko amani na imetulia.
Kazi ya urais ni kazi ya namna gani? Ni jukumu la uongozi tu, uongozi wa taifa ambalo kuna mtu amekabidhiwa kuongoza taifa kwa niaba ya watu wote. Ni kazi, kwanza ni kazi yenye dhamana kubwa, ni kazi yenye heshima kubwa, lakini kazi ngumu. Ni kazi ngumu kwa maana kwamba unajua kuna kazi ambazo, kuna shughuli ambazo unachoweza ukasema kwamba kuna mtu mwingine unayeweza kumwachia. Hii haina mtu wa kumwachia. Wewe ndio wa mwisho. Adamu hapa ipata kazi anaweza akawa na matumaini kwamba kuna mtu mwingine wa kumwachia. Ile kazi ya rais huna mtu mwingine, kwamba yani wewe ndio wa mwisho, wewe ndio wa mwisho. Kwa hiyo sasa kila kitu kinakuja kwako, ni namna gani umejipanga sasa, kwa sababu kwanza mambo yote yanakuhusu, yakiwa ya hospitali yanakuhusu, ya jeshi yanakuhusu, ya barabara yanakuhusu, ya umeme yanakuhusu, ya maji yanakuhusu, ya maradhi yanakuhusu. Lakini wewe ni mtu ambaye huna ujuzi wa yote, lakini lazima hayo yote uamue wewe, lazima hayo yote uyafanye wewe. Sasa inategemea ni kiasi gani sasa wewe mwenyewe umetengeneza mfumo wa ushauri wa kukusaidia kuyatambua.
Nikuta Unguja vile vile watu wanaweka mawe katika foleni zao kutafuta chakula. Na jiwe langu hili nakwenda ofisini, nitarudi saa 6, nikuta akikuta mtu hapa atanipisha hapa, maana mimi sikuja sasa hivi. Na wale makali mengine nimo katika foleni, hili jiwe naweka hapa. Kwa hivyo ikipatikana sukari, ikipatikana mchele, ikipatikana hivi, unakuta foleni ndefu na mapengo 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 yale ni watu wenye majiwe yao walioweka. Wakija wasilazimike kuanza mwanzo, waanze pale ilipo jiwe lake. Hayo yalikuwa nyumbani kule, na hayo hayo yalikuwa kwa wakati, kwa sababu mbalimbali. Hilo utakalo kwa sababu mbalimbali. Takwambia bora nimalize hapo. Huku bara hatukuwa na hela, fedha zetu zilimalizika katika vita. Naamini tumeuza, tumeweka rahani, tumefanyaje kila chetu. Adui asitushinde akatunyang'anya nchi yetu, akachukua Kagera. Tukapigana naye mpaka tukafanikiwa kumshinda. Tumemshinda yeye, lakini pesa hatuna, chakula hatuna.
Tukiagizia chakula nataka tulipeke pesa. Pesa tulizonazo hapa hapa ndani. Hizo haziwafai hao jamani. Ikabidi sasa benki kuu ingilie kati. Kama wewe bwana una pesa zako unataka kununua kuagizia shati, lete hizo pesa zako hapa. Weka hapa. Sisi tuna pesa kidogo kwa nini? Shika hizi kanunue ile shati. Uje uzie wenzio hapa. Huyo mtu, huyo mdai wake hatudai sisi. Hatudai sisi. Wewe hatukudai tena, mapesa zake hapa umetoa ndio hizi hapa. Lakini hizi hazitaki mtu. Biashara ndio bai wa shara, hilo neno Kiarabu hilo. Kuuza na kununua. Sasa nyinyi hamuuzi kitu. Nyinyi Tanzania hamuuzi kitu. Mnataka kununua tu. Na ili mnunue mtoe pesa. Pesa mtazipata wapi kama nini? Pesa za kutengeneza nyinyi wenyewe hatuzitaki. Tunataka pesa za Kijerumani, za Kiingereza, za Kimarekani. Ika hapa pana nini? Tuna matatizo, tunatoka vitani, pesa hatuna, hali yetu mbaya, chakula hatuna, nguo hatuna, mafuta hatuna, dizeli hatuna. Tunaipata kidogo. Ikisha hiyo basi ngoja ingine tupate tena kidogo nyingine.
Ninapoingia mimi, alipoingia Mheshimiwa Kikwete na alipoingia Mheshimiwa Magufuli, mazingira ni tofauti. Mazingira ya kisiasa, mazingira ya serikali, mazingira ya majirani zetu, mahusiano na majirani zetu. Kwa hivyo hata matatizo vile vile yanahitilafiana uzito wake. Mimi niliingia katika kipindi ambapo uchumi ulikuwa mgumu kweli kweli sana. Kwa hiyo siwezi kulinganisha na walivyoingia wenzangu. Naweza kuzungumza niliyopambana nayo mimi. Lakini changamoto ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mnapopeana uongozi, unapojiuzuru au unapostaafu, nchi haitetereki, amani inathibitiwa, watu wametulia, na mahusiano na majirani zetu ni mazuri. Na kwa vigezo hivyo mimi nafikiri rais wetu amefanya vizuri tu, rekodi yake ni nzuri tu katika miaka hii mitatu ya kwanza. Sitaki kulinganisha uchumi alioukuta, alivyorithi uchumi, hayo anaweza kuyazungumza yeye mwenyewe, lakini mimi ndio yalionikuta hayo zaidi. Yalikuwa matatizo ya uchumi yalikuwa mazito sana. Mapato ya serikali yalikuwa madogo, madai ya mishahara yalikuwa makubwa, nchi ilikuwa haikopesheki kwa sababu madeni yalikuwa makubwa. Kwa hivi changamoto la kwanza ilikuwa ni kufufua uchumi na kuangalia kama tunaweza kujenga mahusiano na nchi zile ambazo zilikuwa zinatupa misaada. Wakati huo ilikuwa ni nchi za Nordic zaidi, nazo zilikuwa zimesema hapana, uchumi hauendi vizuri, nyinyi hamfanyi kazi kwa makini na kadhalika.
Sisi tulipoingia, tumeingia kwa mfano tatizo letu kubwa la kwanza, tumeingia na ukame. Ukame mkubwa, watu chakula hawana. Ukame mkubwa, umeme hakuna. Maana kwanza ndio kubwa la kwanza ile, yani ndio unaingia sasa. Na naona wakati tunazunguka kwenye kampeni kweli, na kila mnapopita ni jua kali kweli kweli. Jua kali kweli kweli. Na tumeingia sisi sasa nchi haina chakula. Kwa hiyo kwa na watu, sisi tumeshughulika chakula za watu 3,776,000.
Maana vinginevyo ukiwacha watu wangekufa njaa. Ikawa bahati wakati ule ndio tukawa tuna SGR, wakati ule inaitwa SGR, baadaye ndio ikabadilishwa ikawa National Food nini? Food Reserve Agency, lakini wakati wa Strategic Game Reserve. Tukawa na tani 200,000, na bahati nzuri Mzee Mkapa alikuwa ameacha kwa pesa za kigeni zilikuwa zilikuwepo na hali ilikuwa nafuu, tukaagiza na chakula kingine kutoka nje, ndio tukaweza kuhakikisha kwamba watu katika kipindi kile tukaweza kuvuka salama. Lakini kwa tatizo kubwa la mgao wa umeme, mgogoro kweli kweli. Haya, tumeingia kwenye mgogoro wa mgao wa umeme. Ikawa mnapataje? Ndio ukaona ushauri wao wa mashine za kukodi, ndio nyingine zikatuletea migogoro ya Richmond na nini. Lakini umeme hakuna. Mnafanyaje? Mnaiacha nchi kwenye giza? Sasa katika jitihada za ovu mna makosa yanafanyika humo ndani, tukaingia kwenye mgogoro mkubwa. Tumekaa mwaka mzima, alafu bahati nzuri Mwenyezi Mungu akaja kuleta El Nino. Ikatokea El Nino. Nakumbuka nilikuwa kwenye mapumziko wakati wa Disemba Serengeti. Waziri mkuu ananipigia simu sasa, bana, huku mabwawa yanajaa kuliko unavyotamani. Tukaja tukapata nafuu tena ya kule. Kwa hiyo kweli kama changamoto ya kwanza hiyo ni kubwa kweli kweli, kwamba unapokea urais na unapokea na njaa. Unapokea urais, umeme hakuna. Kwa hiyo hiyo iko hapo. Lakini nasema kila yani hiyo kwa sababu ongea kwenye umeme tu, lakini ukija kwenye hili kuna changamoto hii na hii na hii na hii. Lakini kubwa sana sisi tulipoanza nayo, tulianza na hiyo problem hiyo kubwa ya njaa na umeme ni aina yake. Na ndio maana pale baada ya uzoefu ule tukasema bwana, hii kumbe hii nani hii akiba ya taifa hii tani 200,000 haitoshi. Ndio tukasema lazima sisi tuiongeze mpaka tufikie akiba ya taifa tani 400,000. Mpaka naondoka tukawa tumeshajenga uwezo wa kiasi hicho. Kwa sababu nasema msipokuwa na akiba mtapata tabu sana. Yaani ingekuwa wakati ule wa Mzee Mkapa hakuwepo na kwenye maghala yale tani 200,000, mfikie mahali sasa mwagize, maana ni nchi nzima ni ukame tu, tumekuwa na ukame ambao Waingereza sema unprecedented. Unprecedented, mazao hayapo tu. Mazao hayapo. Natembea wakati ule kule Shinyanga kule, yaani unakuta mtu wameweka viuwele kidogo kwenye juu ya matembe yale.
Mimi nimeridhika sana na uongozi wa awamu ya tano. Hii ni kazi ya rais, mambo kwenda vizuri. Na haya ndivyo yalitokea siku za Mwalimu. Kuna mambo yaliyowekwa yanokubalika kama haya yatekelezwe vizuri, yanatekelezwa, yapo mpaka leo hayakufutwa. Lakini rais wa sasa awamu ya tano imepaza spidi, kasi, imeongeza kasi ya kuyafanya haya mambo. Nadhani ya miaka 10, miaka 10 yake hii pengine yafanyike kwa miaka 7 au 8 malizike. Sema matatizo ya kimaskini hayaishi, yatakuwa hapo mengine. Na vile vile na hayaishi vile vile kwa sababu ya kwamba hayafiki mwisho, kwa sababu kama ndo basi. Mwisho haupo katika jambo zuri. Unafika ulipofika, unakuwa na mawazo ya ziada, liende mbele, liende mbele, liende mbele. Ni kwa jumla nasema awamu ya tano imefanya kazi nzuri sana na imefanya kazi nyingi sana nzuri sana kwa muda mfupi sana. Leo tuna mambo mengi hayo. Kuna nchi hii karibu utashonana kama nyuzi za chandarua kwa barabara.
Hii inatoka hapa na kwenda huku, hii inatoka na kwenda huku, hii inatoka na kwenda huku, hii inatoka na kwenda huku. Hii ni nasemaje achievement? Nini maana yake? Nasema mafanikio makubwa. Haya ni mafanikio makubwa. Hatukuwa na ndege, leo ndege tunaziona tena. Basi sikuziona tu, zimetokana na fedha zetu za ndani. Rais huyu hakututwika mzigo wa deni. Sasa nileta mambo hapa yakaharibika, sasa nakuleteni tena. Nitakupa habari mfano mmoja. Mwaka mmoja alikuja nchini kwetu, tulikuwa hapa Dar es Salaam na balozi wa Ujerumani mwanamke, tulikuwa naye hapa. Katika mambo mazuri aliyofanya bibi huyo Ujerumani kupitia bibi huyo ni kututengenezea barabara ile ya ule mlimani kule kunaitwaje kule Lushoto. Kenda kaitengeneza barabara nzuri, inapitika vizuri. Siku ya kuifungua kanialika, njoo ndugu rais, tuone barabara hii. Kenda tukaona barabara, akanambia barabara hii ilijengwa na Majerumani mwanzo wake, ikaachiliwa ikafa. Leo Wajerumani tumekuja tena kuitengeneza, naona nzuri. Basi natumai haitaachiwa ikafa tena. Ili waje Majerumani mwaka wa tatu. Nikajua mwanamke ananisimanga huyo, nikaona haya sana. Sasa hayo hayafanyi hii awamu ya tano, hayafanyi hayo ya kuacha kitu kikafa halafu akifufua. Vilivyokufa mbali hakuvikuta, kama ndege na nini na nini hakuikuta. Lakini hizi barabara, kwa nini barabara ya nini yana mashimo ya nini, yakae mpaka sipitike? Katika awamu ya tano hayo hayapo, barabara zote safi. Mvua kubwa tunapata hapa, lakini bado matengenezo yanafanywa. Ikionekana mvua utadhani labda mvua haikunyesha hapa katika nchi hii. Kila kitu barabara. Hii ni achievement, ni mafanikio makubwa. Nafanya kazi vizuri na natumaini kwamba si peke yangu, labda kuna watakuwapo wengineo wanaohisi kwamba rais huyu anafaa kutiwa moyo, kusaidiwa, kuombewa na kusaidiwa. Tusiache hii mambo kama hivi tu, kama watu kama wanatazama sinema au wanatazama mchezo katika TV, wao hawashughuliki. Tushughulike sote, hii nchi yetu yote. Ameshaanza vizuri, tuendelee naye vizuri, ili akifika miaka yake 10 akimaliza, iwe tumefika mbali. Ma problem hazitakuwa nini, changamoto hazitakwisha, zitakuwapo kila siku zinakuwapo, lakini si hizi tena, nyingine mpya.
Nasema mambo yafuatayo yamedhihirika. Kwanza, nilikuwa na kauli mbiu ya uwazi na ukweli. Uwazi huo umeonekana kabisa kabisa sasa. Angalia hawa wafanyakazi feki hawa waliokuwa na vyeti vya ajabu ajabu. Tumekwisha kuonyesha nidhamu hiyo katika watendaji kazi wa serikali. Uwazi safi kabisa. Sio wa kujidaidai au kupachika pachika au wa kuazima azima, hapana. Sifa za kazi zinajulikana na kweli unapimwa kwa kutegemea hali halisi. Kwa hivi hilo ni jambo zuri sana sana.
Na ninavyofahamu mimi limeleta nidhamu sana ya utendaji kazi, hakuna kulegalega tena. Na yeye mwenyewe ni mfano mzuri, anachapa kazi kweli kweli. Mimi najua hilo. Anachapa kazi kweli kweli. Lakini kwamba zile sifa zinazotolewa katika kutafuta ajira kweli zinafanana na hali halisi. Sio fake kama anavyosema Trump, hapana. Hilo ni moja dhahiri kabisa kabisa. La pili ni matumizi ya serikali vile vile yanakuwa ni ya wazi kabisa kabisa kabisa. Hakuna kupenyeza penyeza hapa, kudokoa dokoa hapa na pale, imepungua sana sana sana. Kazi hiyo, usimamizi mzuri wa mapato ya serikali pamoja na matumizi yake. Hilo ni jambo lingine ambalo limedhihirika kabisa. Ninapongeza hatua zilizochukuliwa kuhakikisha kwamba tunamiliki rasilimali zetu sisi wenyewe kwa kiwango kikubwa. Ni kweli lazima kuwepo na uwekezaji. Huwezi kusema tu na rasilimali basi nitakuwa tajiri, hapana. Lazima kuwepo na uwekezaji wa ndani na wa nje. Lakini kwa masharti au kwa mujibu wa sheria ambazo hazitunyang'anyi faida inayotokana na rasilimali hizo. Marekebisho haya ya sheria yamefanyika katika miaka hii mitatu. Nafikiri sasa tunaweza kujivunia zaidi rasilimali yetu kuliko tulivyokuwa hapo awali. Kwa mfano Tanzanite, kwa mfano. Sasa ukisema hii ni ya Tanzania, inadhihirika kabisa kwamba ni ya Tanzania. Kwa hivi kiasi hicho cha kumiliki rasilimali zetu ameongeza sana sana uongozi wake. Hilo ni moja. Lakini vile vile katika kuharakisha mabadiliko ya uchumi na hali ya wananchi, mawasiliano ambako ndiko alikoanzia rais huyu kufanya kazi serikalini yameendelea vizuri sana katika kipindi hiki. Ameendeleza zaidi katika kipindi hiki cha miaka mitatu, tangu ujenzi wa madaraja kwa mfano ile kwenda kule Ifakara, wapi kule wapi, Tabora kwenda Uzinza kule na kadhalika. Mawasiliano ya namna hiyo vile vile ni kielelezo cha maendeleo na kinarahisisha nguvu ya wananchi kujiendeleza vile vile. Hiyo amefanya vizuri sana sana. Kupunguza vikao ambavyo ni vikao vya posho sio vya kazi, hilo nalo ni fanikio moja kubwa sana amelizingatia, na mimi napongeza kabisa kabisa. Maana mara nyingine unatumia vikao kama excuse ya kutofanya kazi. Hilo ni sehemu ya kudhibiti matumizi ya serikali. Matumizi ya serikali. Ampanua sana sana huduma ya afya, huduma za afya na huduma ya elimu. Nimetoka kwenye mkutano tu wiki jana hii, nilikuwa nawaambia kule kwamba jambo moja wanaweza kuona fahari sisi ni kwamba kila kijiji kina shule ya msingi, wacha hizo za sekondari. Alafu kwamba tuna lugha moja ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuelimisha, ndio inayojenga utaifa, umoja na ushirikiano wa wananchi. Nalo kwa hivi kuimarisha elimu, kuimarisha huduma za jamii namna hiyo ni maendeleo makubwa sana katika nchi. Lakini zaidi ya hapo, na hakika hili ndio linazungumzwa zaidi, ni kupiga vita rushwa. Vinapiganwa kweli kweli. Ile taasisi ya kupambana na rushwa ile inafanya kazi kweli kweli, na inajua na inatarajiwa na wanajua kwamba wanatarajiwa wafanye kazi na rais. Hilo ni mafanikio mazuri sana. Kwa hivyo wanadhibiti utendaji vile vile.
Wakati ule tulikuwa kwenye reli, tulianza kwa maana Afrika Mashariki kwamba sasa tutoke kwenye reli hii ya Mjerumani hii, tuende sasa kwenye reli standard ya kisasa. Tukaendelea na mipango wakati ule, Wakati wa waziri Sitta, wakati ule akaja na mpango ambao twende tukaweke jiwe la msingi, lakini sikuona kama umekamilika sawa sawa. Alisema unajua ni mzuri tufanye kabla uchaguzi. Sema lakini tukianza na kitu ambacho hakikukaa sawa sawa, tutakuja kuwapa matatizo wenzetu wanaokuja. Sema ili tuliache. Nafurahi kwamba sasa mradi wa standard gauge umeanza ujenzi. Na walichofanya kwenye awamu hii zaidi ya kile ambacho tulifikiria sisi ni kuweka umeme. Maana sisi tulifikiria kujenga reli ya standard gauge lakini bila umeme. Lakini sasa awamu hii ilichokifanya ni kujenga standard gauge lakini kuweka umeme ambayo ndio inafanya sasa inafanya treni safi iwe na spidi kubwa zaidi. Sababu sisi tukifikia treni zile za diesel tu. Wenzetu wamekwenda hatua moja mbele zaidi ya kufikia treni za umeme ambayo sasa itafupisha sana. Itaongeza kasi ya usafiri na itafupisha sana. Kwa hiyo hili ni jambo lingine ambalo tumelianza sisi, wameliendeleza, lakini wameliendeleza bora zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tumefikiria sisi. Kwa sisi kwa kweli tumelianza kwa maana ya kulifikiria tu, lakini halikuwa hasa kwenye mpango uliothabiti. Wizara iliniletea lakini sikuwafiki. Awamu ya tano iko poa kabisa kwamba ahadi na nadhiri ya Chama cha Mapinduzi kwa Watanzania serikali inayatekeleza. Maana haya ndio tuliyokuwa tumesema tunaachia mzigo ambao tunawaachia wenzetu. Kwa hiyo tunasema sasa ni kukuza sekta za uzalishaji mali, kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda vikubwa na vidogo. Zote hizo zinaongeza fursa za ajira, lakini mkazo mkubwa uweke kwenye kilimo, kwenye viwanda ambayo kwangu mimi kwamba serikali hii inatekeleza maelekezo na ahadi ya Watanzania na nadhiri ya CCM kwa Watanzania. Jambo la tatu ilikuwa ni vita dhidi ya rushwa. Na CCM inasema kwenye ilani hii kwamba jitihada hizi za kuinua uchumi, kukuza ajira na vitu gani na maendeleo hizi zitakwamishwa kama hatutafanikiwa katika kupambana na rushwa. Ndio maana ilani inasema serikali inayokuja hiyo tunaagiza kuchukua hatua kali na za haraka kwa wale wote watakaobainika kuendeleza rushwa serikalini na katika sekta binafsi. Pili, kuimarisha vyombo na taasisi zinazohusika na kuzuia na kupambana na rushwa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mahakama maalum kwa ajili ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Hayo ndio maagizo sasa specific ya chama. Sasa napoangalia utekelezaji, sina shaka kwamba jambo hili linatekelezwa. Ile ahadi na nadhiri ambayo CCM imeiweka kwa Watanzania kuhusu kupambana na rushwa, serikali ya awamu ya tano inaitekeleza kwa vitendo. Mkakati wa mahakama maalum nadhani uko kwenye hatua nzuri. Yanayofanyika kupambana na wale wote wanaendeleza na rushwa, wote sisi ni mashahidi kwa kiasi gani naendelea. Ni tatizo kubwa. Hatutegemei kwamba itakuwa limeisha kabisa, lakini lazima tuonekane tunapambana, na serikali hii imejipambanua kwamba inapambana na tatizo hili. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wanakwenda na lingine ambalo CCM imesema, pamoja na kupambana na rushwa, serikali zinatakiwa kushughulika kwa ukali zaidi na tatizo la ubadhirifu na wizi wa mali ya umma na matumizi mabaya ya madaraka, ambayo nao tuna ushahidi kwamba serikali inaendelea kutekeleza jambo hili.
Kwa maana serikali ukitaka kufanya tathmini mambo ni mengi ambayo mengi yametekelezwa huko. Nasema hata madaraja hayo, kwa sababu madaraja la Kigamboni limekamilika, tumekamilisha awamu hii. La Kilombero limekamilika. Kilombero ndio katika mawe ya msingi niliyoweka ya mwisho ya daraja la Kilombero. Tuliweka jioni ile. Tuliweka almost usiku. Tuliweka almost usiku ile. Maana wakati tulitua kule kwa helikopta kule Mbuga, Mahenge kule, alafu tukai drive hivi. Nalo limekamilika. Ndio maana sasa kwamba yani mambo ni mengi sana ambayo yamekamilika. Lakini bado tuliyoahidi ni mengi zaidi. Kwa hiyo nasema kwamba inaridhisha tu. Kwa mfano kwenye usafiri wa anga, ya kwanza ni viwanja vya ndege. Tulianza kazi sisi ya kuboresha viwanja vya ndege nchini. Viwanja vyenyewe vya ndege Kigoma, wapi wapi wapi. Na ile kazi tumeanza, vingine tulimaliza katika kipindi changu, na kazi ile inaendelea hivi sasa. Inaendelea hivi sasa. Kiwanja cha Dar es Salaam, jambo kubwa tukasema ni kujenga terminal ile mpya. Terminal ile mpya. Nadhani miongoni mwa mawe ya msingi niliweka ya mwisho ilikuwa ni lile ya kiwanja cha ndege hapo, hasa kinakaribia kuisha. Maana vile vingine tumeweka mawe ya msingi kipindi changu mimi, lakini kazi ambayo unategemea kwamba itakuja kuendelea na wa mwingine. Maana wangeweza kuamua kusimamisha, lakini haikusimama. Imeendelea na kiwanja kile kile, kwa sababu kiwanja tulichokuwa nacho sasa hakina uwezo, terminal yetu ya kuimarisha shirika la ndege. Nimesema Rais jasiri, sisi tumeshughulika sana na ATC, tumetumia pesa nyingi sana za serikali kuendesha ile shirika. Maana ni kama vile unajua shirika la biashara mnaliendesha kwenye bajeti ya serikali. Kazi ngumu kweli. Inafika mahali mnakata tamaa. Maana ni kama vile mahali mnapeleka hela kama vile unachota maji unapeleka kwenye pipa ambalo ni kama limetoboka hivi. Hii kazi haishi. Sasa Jasiri amekuwa rais jasiri, kununua ndege mpya. Kazi kubwa kwa pale sasa hivi ni kusimamia uendeshaji wa shirika la ndege. Maana shirika lile kazi kubwa ni usimamizi. Nakumbuka ile wakati wa Mzee Nyerere ilikuwa na ndege, fikia ndege 14. Lakini zimekwenda zimepungua, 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 zimepungua mpaka tukawa tena hatuna. Kipindi chetu tukanunua hizo nani ATR hizi. Lakini tatizo kubwa pale ni management. Mimi matumaini yangu ni kwamba sasa hivi kwa uwekezaji huu mkubwa ambao serikali imewekeza, pia italitazama swala la management. Kwamba tusipotazama swala la management tutarudi kule kule. Maana tulifika mahali hata mafuta yalikuwa wanashinda kununua. Kwa mnatenga milioni 500 kila mwezi kwa ajili ya ATC kununua mafuta ili ndege ziwe angani. Kuna vipindi ndio maana nasema kwamba ni uwekezaji mzuri, Rais jasiri tunampongeza, lakini usimamizi wa management ya ATC nadhani ndio changamoto kubwa. Mzee Nyerere kaacha ndege nyingi hapa, lakini zimeenda kupunguza mpungua moja, nyingine, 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 nyingine mpaka kipindi chetu tukawa sasa kwa ndege za kukodi. Wakati mmoja wakakodi ndege ya Ethiopia Airlines, wakumbuka? Boeing ile ikawashinda kulipa. Ikawa madeni, kila wakati wanasukuma madeni tu serikalini. Kwa hiyo nadhani ni kuangalia management. Otherwise ni rais jasiri, ni uamuzi wa kijasiri. Maneno mengi yamekuwepo, lakini nasema ingekuwa ni fedha mtu ametumia kwa ajili yake mwenyewe, lakini ametumia fedha kununua ndege za serikali. Mimi hata zogo wenyewe hata sikulielewa. Watu unajua unasikia tu. Watu wote duniani hawanunui ndege moja kwa moja. Sasa kwani lazima kama una uwezo wa kununua kwa nini usinunue? Zimenunuliwa ndege, lakini watu wakasema unajua ni uharibifu kununua, watu wote wanakodisha. Kama tuna uwezo wa kununua, kwa nini twende tukakope? Kama tumeweza kununua, unajua kupanga ni kuchagua tu. Ukiamua kwamba bwana sasa nataka kutumia hizi pesa kwenda kununua ndege, zimenunuliwa zipo. Mimi swala kubwa mimi nasema ni management.
Sasa swali la mitaji kwa ajili ya kuanzisha viwanja hivyo ni swali ambalo bado nafikiri linahitaji kuzingatiwa zaidi. Kwa sababu malighafi ni rahisi, nchi yetu ni ya kilimo, malighafi tele Kabisa, kutoka pamba, kahawa, nini tele kabisa kabisa. Lakini sasa mitaji ya kuanzishia viwanda, ufundi wa kuendeshea viwanda, sio wa kusoma tu juu ya viwanda, hapana, wa kutenda hasa. Kwa hiyo nazungumza juu ya technical education zaidi. MAVETA haya hayatoshi sana kuanzisha viwanda vya kisasa. Unataka elimu zaidi ya hilo. Tunahitaji. Mimi nafikiri lengo liko vizuri tu, linaelezwa vizuri sana sana, na halihitilafiani na dira niliyoiona mimi. Maana kumbuka hii ya mwaka 2025, dira ya maendeleo ile iliandaliwa wakati wangu mimi, kwamba tunataka tuwe katika, tukifika 25 tuwe nchi yenye uchumi wa kati, eh? Sawa sawa. Mimi nafikiri inaweza kufikika, lakini lazima tuwe makini zaidi kwa know-how hiyo, tekniki ya kutendaji hiyo, mitaji na vile vile biashara. Na mtazamo lazima uangalie soko la ndani, kwa sababu kufikiria viwanda kwa ajili ya kuuza nje hutafika mbali sana, lakini humu ndani tuna mahitaji ya viwanda vitakavyotengeneza vitu kwa ajili ya matumizi yetu wenyewe. Ni kipimo kimoja cha maendeleo. Hilo ndio ningalitilia mkazo zaidi katika kipindi hiki kilichobaki mpaka 25.
Nasema la kwanza ilikuwa kupambana na umaskini. La pili ni ajira kwa vijana. Maana kuna yale mambo ambayo CCM imeahidi ya kwamba kupambana na umaskini. La pili ajira kwa vijana, kwamba kwa swala la ukosefu wa ajira kwa vijana ni moja ya changamoto kubwa linalolikabili taifa letu, of course dunia nzima. Na nakumbuka watani zetu waligeuka, wanalisema hili, unajua hili ajira, vijana kukosa ajira ni time bomb, time bomb, time bomb. Lakini sina hakika kama walikuwa na majawabu ya kutosha zaidi ya kulizungumza tu, kwa maana ya kujenga dhana kwamba sisi ndani ya CCM hatuna majawabu. Na lakini kwenye ilani ya uchaguzi imelieleza vizuri sana. Na wanasema ni tatizo kubwa, na baada ya kupanua kwa elimu ya sekondari na ya vyuo vikuu limekuwa sasa tatizo kubwa la wasomi kutokuwa na ajira. Maana zamani ilikuwa tatizo la darasa la saba, sasa limekuwa tatizo sasa la waliomaliza sekondari na waliomaliza vyuo vikuu. Kwa nini ilani ilikuwa inaagiza serikali yake kufanya? Kuanzisha viwanda katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Maana nataka niwasomee ili mjue jitihada za kulipatia ufumbuzi tatizo la ajira nchini zitaendelezwa. Kipaumbele kitakuwa katika kukuza na kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa vilivyo na uwezo wa kuajiri watu wengi. Kwa sababu unaweza ukawa na viwanda vya teknolojia ya kisasa vinavyotumia robot. Ukawa na kiwanda kikubwa kweli, lakini humo ndani ukiita watu wanaofanya kazi ni kidogo, wanaofanya kazi ni mashine tu. Lakini ilani inaagiza hivi. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba wanapowasiliana na wale wanaojenga viwanda hili wanalizingatia hili. Maana unaweza kuzungumza tumejenga viwanda 1000 lakini wameajiri watu wangapi? Unaweza kujenga na viwanda 1000 wakaajiri watu 2000 tu. Ujue kuna tatizo la aina ya teknolojia iliyochukuliwa. Maana ama ni capital intensive au labor intensive. Na hapa CCM inachoitaka serikali yake iwe na viwanda ambavyo vinaweza kuajiri watu wengi. Maana yake ni kwamba iwe ni labor intensive technology iwe adopted. Sasa hili nimekuwa ni kama unataka kusema kitu signature, yani ni signature project platform ya rais toka ya campaign. Kwenye mkutano wetu ule pale Ikulu pale kabla siku ya campaign, mambo gani kutilia mkazo na kwenye CCM Na akasema Tanzania Magufuli, Tanzania ya viwanda. Na hili limepata msukumo mkubwa. Linatekeleza ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwamba tushughulikie na tatizo la ajira la vijana. Hakuna namna. Lazima tukazanie viwanda. Viwanda vikiongezeka ndio utakapoweza kuajiri vijana wengi. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba serikali inafanya vizuri. Serikali ya awamu ya tano inatekeleza vizuri ilani ya uchaguzi. Mie mwenyekiti ambaye nimemkabidhi ilani na niko poa kabisa.
Namuomba aongeze kasi kwa haya anayoyafanya ambayo tayari ni mazuri sana. Sasa ayafanye yawe mazuri mno. Ya sasa mazuri sana, aongeze yawe mazuri mno, na adharau wale wanasema vingine kwa sababu hawajui. Psychologically hawajui. Tusiwe na ndimi za kuwavunja moyo. Kusema rahisi, lakini kila mmoja sasa ana umri wa kiasi fulani, kwa hivyo ana uzoefu, experience fulani. Mwenyewe akae tu angalie, atupe jicho huku kulivyokuwa, jicho huku mambo yalivyo, haoni kwa kuna nini, kuna maendeleo, na maendeleo ndio tunayotaka. Chama kinaendelea hichi barabara na tena kina msimamizi. Haya majambo tunayofanya, mambo yetu yana msimamizi. Ingefaa tumsifu huyu msimamizi. Mambo hayaendi yenyewe, lazima yaendeshwe. Yuko mwendeshaji. Mwendeshaji na wasaidizi wake kwa ujumla wao wanafanya kazi nzuri.
Wawe makini katika kupima matamshi hayo, wawe makini, wawaulize wabunge wao, wawaulize madiwani wao. At least hao na hakika wanajua hatua zinazochukuliwa na zimefikia wapi. Lakini lingine vile vile, tupeane muda wa kufanya kazi. Tupeane muda wa kufanya kazi. Wala hujafanya kazi miezi 5 watu wameshaanza kuporomosha. Nini tena hilo, eh? Bunge linakaa miaka 5. Wapeni, wacheni wafanye kazi. Serikali inaundwa vile vile, wacheni ifanye kazi. Na ukiwa kazi yako ni kuteta tu, teta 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 teta, hufanyi kazi wewe bwana. Kwa hivyo utatafuta makosa tu na kadhalika. Hapana. Hapana. Tupeane muda wa kufanya kazi. Alafu tupate muda wa kutathmini hiyo kazi iliyofanywa. Lakini kwa kila siku kuna kuwa na makosa tu, makosa tu, makosa tu. Hapana bwana, hapana. Hapana.
Hii maneno haya midomo imeumbiwa kusema, haitaacha kusema. Mimi siku moja simtaji mbunge mmoja wa upinzani. Kamuuliza, lakini nyinyi, rafiki yangu mmoja, nikamwambia, lakini hivi nyinyi, mbona kila kitu tunachokifanya sisi kibaya sana, kwani sisi hatujui? Tunajua. Lakini tukikaa na kuwasifia watu watauliza kwa nini tuko upande huu? Anasema kwa nini sasa tuko upande huu? Kwa hiyo hata mkijenga barabara tunatafuta pale kwenye shimo. Sasa barabara ile imejengwa, barabara ile imejengwa lakini ile kona wameikosea, magari yanapinduka sana pale.
Ninachoona fahari ni kwamba bado Chama cha Mapinduzi ni imara na ndio chama tawala na kinaendelea kutawala vizuri ninavyoona mimi. Hiyo inanipa faraja kubwa sana. Kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Na maisha yangu yote yamekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi pamoja na TANU. Kwa hivi kipimo kimoja kwangu mimi ya maendeleo ya nchi ni kwamba bado nchi inatawaliwa na Chama cha Mapinduzi. Na kipimo kingine, kiwango kingine cha kuonyesha maendeleo mazuri ni kwamba tumekabidhiana madaraka katika hali ya amani na utulivu na umoja wa nchi. Hilo nalo ni fanikio kubwa sana. Na sidhani kwamba imekuwa hivyo tu kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinachotawala. Hapana, ni sehemu ya culture ya utamaduni wetu sasa wa kisiasa pamoja na kijamii. Ninashukuru sana kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutawala, na nashukuru kwamba sasa rais amechukua tena na uongozi wa chama. Kwa hivyo anaendeleza tabia tuliyokuwa nayo katika siku zilizopita kwamba mwenyekiti wa chama ni vile vile kiongozi wa serikali. Kwa hivi anaongoza nchi na anaongoza chama na anaongoza watu. Mimi nasema kwa nchi maskini kama zetu sisi za Kiafrika hizi, maendeleo hasa yanategemea nini? Kwamba kuna chakula cha kutosha, kuna elimu ya kutosha kwa kila mtu, na tuna tiba ya kutosha. Maadui hao watatu wakizingatiwa vizuri, nchi inatulia. Sasa tusihangaike sana na, unajua ukitazama hizo mitandao, majumba ya kisasa hayo na madudu ya namna hiyo, hapana bwana. Kama tunaweza kudhibiti kabisa elimu bora ya msingi, alafu kuhakikisha kwamba afya za watu zinakuwa mzuri kwa maana ya matibabu wakipata shida, lakini vile vile kwamba wanakula vizuri, wana afya njema, nchi imeendelea sana. Nchi imeendelea sana kwa sababu hatuna matatizo ya ardhi sisi hapa. Nchi nyingine unakuta watu wanashindwa kuishi kwa sababu hawana sehemu ya kulima au sehemu ya kufuga. Sisi hatuna matatizo kama hayo hata kidogo. Kwa hivi maendeleo yetu tuyapime kwa uwezo huo. Na katika hilo mimi nafikiri tumepiga hatua sana. Tumepiga hatua sana. Isipokuwa kwenye swali la sukari ambalo naona sasa linatiliwa mkazo wa pekee, lakini kwamba ndio tunaingiza, lakini kwamba tunaingiza mchele wa kutoka Pakistani unaitwa nini ule? Hapana, wa Pakistani ule wanapenda ku anyway, kwamba hatuna sababu ya kuingiza sisi mchele kutoka Pakistani hata kidogo. Ule wa wapi kule Kyela kule ni mzuri kuliko sehemu yoyote nimepita mimi. Kwa hivi anyway, ninachosema ni kwamba kwa kweli tukisisitiza hilo tunaweza kujigamba kwamba sisi tumeendelea kuliko hao wanaosema wameendelea sana huko, lakini wana shida za afya nini na kadhalika. Kwa hivyo mimi ningalitilia mkazo huo tu basi. Kilimo, watu hakikisha kabisa unapata chakula cha kutosha, kwamba una access kwa dawa kama unahitaji, inahitajika. Elimu ya watoto inakuwa mzuri, inapatikana kama hivyo alivyofanya nani rais kwamba ni bure, mtoto yote anayetaka kwenda shule anaweza kwenda shule. Hayo ni maendeleo makubwa sana sana, inawezekana. Na mimi nafikiri kwa mwendo huu ifikapo 25 tunaweza tukawa uchumi wa kati.
Mimi nasa kitu kikubwa ni kutambua kwamba kuna kitu tulichoahidi wananchi, kiwaongoze, tutimize ahadi zetu. Tukitimiza ahadi zetu hakuna mtu wa kutunyoshea kidole. Unajua ndio point nilikuwa nasema, hata mimi wasema wanajua nani, hili halipo, hili halipo, kwamba hilo ni lako wewe. Lakini kwa nilioahidi mie ni haya. Siku haya watigiza. Wanakwenda vizuri, wabaki na msimamo huo kuendelea nao vizuri mbele. Changamoto haziishi, kila siku zinajitokeza. Na naridhika tu na dhamira iliyokuwepo ya rais mwenyewe, ya serikali yake. Tutafika tunapopakusudia.
Ndani ya miaka 5 ijayo tutakuwa tumefika mahali pazuri. Anasema kwamba kwa tathmini ya siasa, anasema unapoitazama kwa hali ya amani na utulivu, nchi iko shwari tu. Shughuli zinakwenda. Haina maana kwamba hakuna haja ya kuboresha hili na hili na hili na hili. Kazi ya kuboresha ni kazi ya kudumu tu.